Nisikilize.
Listen to me.
Musa alimwamini Haruni.
Moses trusted Aaron.
Kwenye maisha tunayoishi, kuwa makini sana na jitahidi kuaminika pindi unapoaminiwa.
In the life that we live in, be very careful and try to be trustworthy when you are trusted.
Mtu anapokuamini amesacrifice.
When someone trusts you, they have sacrificed.
Kwa siku zote unapoona watu wamekuamini, jitahidi kuaminika.
So when you see people trusting you, try to be trustworthy.
Kwa sababu uaminifu unapopotea waga haurudi kuwa kama mwanzo.
Because when that faith is lost, it's never the same again.
Hasa uaminifu kwenye maeneo mawili: uaminifu kwenye fedha, uaminifu kwenye mapenzi.
Especially in two areas. In money and faithfulness in relationships.
Uaminifu kwenye hayo maeneo mawili ukipotea,
When trust is broken in those two areas,
mtu anaweza kukusamehe,
someone can forgive you,
lakini mahusiano huwa hayarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
but the relationship will not be restored.
Ni kama stika, ukiibandua ukaibandika tena inabandikika, lakini haiwi kama mwanzo.
It's like a sticker. When you remove it and stick it back on, yes, it sticks, but it's not as before.
So ni muhimu sana pindi unapoaminiwa, jitahidi sana kuaminika.
So it's very important, while you have been trusted,